Watuhumiwa hao wanadaiwa kuhujumu uhai wa wanyama hao katika pori la Karambandea linalopakana na hifadhi za taifa za Mkomazi mkoani Kilimanjaro na Tsavo inayoambaambaa kusini mashariki mwa nchi jirani ya Kenya. Mamlaka za serikali katika wilaya ya Mwanga zikiongozwa na mkuu wa wilaya Abdalla Mwaipaya ndizo zilizoanza harakati za kufuatilia nyendo za watuhumiwa hao baada ya kupewa taarifa na wananchi.
Saa 3 ikawa tunaifuatilia mpaka sehemu wameingia, wakaacha pikipiki, ndo wakaanza sasa kuingia kwenye eneo la kuwinda hawa wanyama.
Mheshimiwa Rais anazifanya. Lakini kikubwa zaidi nitoe wito kwa wale watu wote ambao wanatoka kutoka maeneo mengine wanakuja kwenye maeneo yetu kutaka kufanya shughuli za ujangili, waache mara moja, kwa sababu hawa ni mfano na wakiingia watakuwa mfano mwingine zaidi, kwa sababu mwisho wa siku utaishia gerezani.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro, kamishna msaidizi wa polisi Simon Maigwa amesema watu hao walitumia kuwaua wanyamapori hao kwa kutumia bunduki na ambayo bado haijakamatwa.
Kwa hiyo hii mnaona ni mnyama aina pundamilia ambaye ameuliwa, nadhani huu ni mguu. Watuhumiwa hao walikuwa wanasafirisha hizi nyama pori kuzipeleka wilaya Same, na jeshi la polisi linaendelea na msako mkali kwa kufuatia. Mtakumbuka kwamba tulikuwa tumetoa nafasi ya watu kusalimisha silaha, na kwa kuwa zoezi la usalimishaji silaha limeisha, tunaanza operation ya kusaka hizo silaha ambazo zinatumika kwa kuulia wanyama wetu, lakini pia silaha hizo zinatumika pia kwa ajili ya uhalifu mwingine ikiwa ni pamoja na ujambazi.
Kutoka Mwanga mkoani Kilimanjaro, Rachel Kimati, EATV.